نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo tutazungumzia kwa uchache, kwa mukhtasar, kitu ambacho tahuzu uqula nasi wal mujtama, kinagonga akili za watu na jamii kwa ujumla, kitu ambacho ukikosekana utulivu katika kitu hicho, basi hata mambo yetu hayaendi vizuri. Kitu ambacho tunaweza tukakiita ni jamii ndogo, alafu kuna jamii kubwa. Ni masala ya ndoa, ni masala ya familia. Masala ya ndoa yamekuwa ni masala nyeti, masala ambayo ukitembea kwa makadhi, ukitembea kwa mashehe, kwa maimamu, kwa makatibu kata, kwa watendaji, kesi zinazohusiana na mambo ya ndoa ni nyingi mno, ili hakuna wa kulipinga, si kwa wanaume, si kwa wanawake. Kwa hiyo tuongelee angalau kidogo, mtu akikikamata hicho kidogo huenda kikafanya mambo makubwa mno katika nyumba yake. Kwa masikitiko makubwa, hivi sasa mashekhe wanaotembea kutoa mihadhara au kuzungumzia mambo ya ndoa, walillahi alhamdu, mwamko mkubwa uko kwa kina mama. Kina mama ambao mambo yao hayaendi ila kwa wanaume. Wanaume wameambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Yuko shekhe mmoja anaitwa Sheikh Raslan rahimahullah, ana maneno yake anasema kuhusiana na haya mambo ya kijamii, mambo ya ndoa. Anawazungumzia wanaume, anasema indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Huu msemo ni sahihi kabisa. Wa bilaks, na kinyume ni vile vile, wanaume wakiwa sio wanaume, wakiwa wahovyo, Na wanawake nao watakuwa waovyo, kwa sababu wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Ikiwa msimamizi yuko ovyo hapo nyumbani, wewe unategemea nini? Lazima patakuwa ovyo. Mke atakuwa ovyo na watoto watakuwa ovyo. Kina baba hawataki kusoma, hata mtu kuchukua labda nusu saa tu apate darsa. Watu wakishapata pesa zao, ana gari yake, ana nyumba yake, biashara zake zinakwenda, basi anatoa mahari, anaenda kuoa, hataki kusomea mambo ya ndoa. Alafu vurugu zikitokea nyumbani, malawama anapelekwa kwa watoto wa watu wa kike. Hapana, sisi wanaume ndio wenye matatizo, tuna matatizo. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanalingana sawa wanaojua na wasiojua? Wanawake kwenye ndoa wanafunzwa, wanafundwa, wanawekwa ndani mwezi, miezi miwili mpaka mitatu. Wewe mwanamume unaingia kwenye ndoa, hujasoma ndoa sehemu yoyote, utalingana sawa na yule mwanamke ambaye ndio amenania amefundwa akafundishwa? Lakini kwa sababu wewe ndio msimamizi wa nyumba, kila kitu ni wewe, mwaitumia hii aya au tuitumia hii aya, arrijalu qawwamuna ala nisa, vibaya, basi utaleta amri zako pale, unaharibu wewe, unamharibu mtoto wa watu. Mara unapeleka kesi kwa imamu kwamba mtoto hana adabu. Ulimchukua kwao, ana adabu zake, ana kila kitu, kaja kuharibika kwako. Nani kamharibu mtoto wa kike? Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Katika ndoa kuna mambo yanaitwa alhuququ zawjia, haki za ndoa, haki za mume kwa mkewe na haki za mke kwa mumewe. Haya ni mambo yanatakiwa yasomwe, ni mambo ya lazima. Idha uqida nikahu au azawaju sahihan yataratabu alayhi al-umur, ndoa ikishafungishwa ikawa ndoa ni sahihi, imesihi, taratibu zote zimefuatwa, kuna mambo pale yanakuja, mambo ya lazima. Ni mambo gani hayo? Alhuququ zawjia, haki za ndoa. Mwanamume anatakiwa aelewe haki zake kwa mke wake na haki za mke wake kwake, yaani sio hiari, ni lazima. Haki usipoitimiza ni kwamba wewe umefanya dhulma, na Mungu ameharamisha dhulma, unamdhulumu mtoto wa watu. Kama huijui haki, lazima utadhulumu. Sasa kina baba hawataki kusoma, sijui kwa nini. Dini ya Kiislamu ni dini ya elimu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza kabisa aliambiwa nini? Iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hata mambo yetu ya kidunia ya kawaida, huwezi kuwekwa kwenye taasisi ya watu ukaambiwa wewe sijui ni mkurugenzi mkuu, sijui ni kama huna elimu. Kila kitu kinataka elimu. Mtu yoyote asiyekuwa na elimu lazima jambo atalifanya vibaya. Lile jambo ambalo anataka kulifanya atalifanya vibaya tu, ataharibu tu. Na watu watakwenda sema siku ya Kiyama wakiingia motoni. Ukiangalia katika surati Al-Mulk, Allah anasema waqalu law kunna nasma'u au naqil ma kunna fi ashabi sa'ir. Hii yote ni habari ya elimu. Tungekuwa tunajua tusingekuwa katika watu wa motoni. Kwa hiyo elimu ndio kila kitu. Kama unavyomfundisha mtoto wako ukamlipia milioni 3, milioni 4 kwa mwaka hapo shuleni, basi unamlipia ili apate ile elimu, aje afanikiwe, aje afanye maisha yake vizuri. Basi na haya mambo ya dini pia, kama hili jambo hili ni muhimu la kumfundisha mwanao, basi hii elimu ya dini yao ni al-ahamu, ni muhimu zaidi, kwa sababu ndio itakayokufanya uende salama kwenda kukutana na Mola wako. Lakini leo mambo yamegeuzwa, watu watanga sema zungurupini, juu imekuwa chini, chini imekuwa juu. Kwa hiyo ndoa ikishafungishwa tu kuna mambo yanakuja ya lazima, lazima mtu uyajue, wewe ukayatekeleze. Na kwa nini sheria imeweka mambo haya? Ni kwa sababu ya ndoa idumu, ndoa itulie. Kwa upande wa kina baba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ametuambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Tunaona raha hapa, oweni wale mnaowapenda ambao ona huyu mtoto bomba watanifaa, Basi mkishaoa, Mungu analeta hili hapa, anasema waashiruhunna bilma'ruf. Hapa sasa ndio penye kivumbi na kibembe. Waashiruhunna bilma'ruf, na hizo hukuku za ujia zimepatikana humu kwenye aya hii. Waashiruhunna bilma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Hadha amru min Allah wal amru yaktadhi alwujub. Hii ni amri ya Allah, kaeni na wake zenu kwa wema. Ni lazima usikae na mtoto wako kama alivyokuwa babu yako anakaa na mke wake kwa macho mekundu, na wewe ukaiga hivyo hivyo. Hapana, Allah anatuambia waashiruhunna bilma'ruf, kaeni na watoto wenu, watoto wa watu, wake zenu kwa wema. Maana ya aya hii wamefasiri wafasiri kwamba kaeni na wake zenu kwa wema, yani twibul kalam, muwe na maneno mazuri, muwaambie maneno mazuri watoto wenu, watoto wake zenu. Wanaume wengi hawana maneno mazuri majumbani kwao. Watoto wa kike, baadhi ya wanawake wanapata maneno mazuri kwa bodaboda. Mume akitoka, mtoto wa kike anapiga simu, anapewa maneno mazuri, anapewa mistari. Lakini wanaume kwa wake zao wanakuwa madikteta kwamba yeye ni baba mwenye nyumba. Hivi sivyo Mungu alivyotuelekeza. Anataka tuwape maneno mazuri, mistari. Kama ulivyomfuata mara ya kwanza ukamuoa, ulikwenda kwa maneno mazuri, ukwenda kwamba wewe mtoto mshenzi, wewe huna adabu, ni mpumbavu, njoo nataka nikuoe mimi, usingempata mkeo. Lakini ulikwenda kwa maneno mazuri, uka cool down, kila kitu, zawadi ambazo sasa hivi mtoto wa kike yuko ndani ya ndoa hazipati, lakini kabla ya ndoa alikuwa anapewa zawadi kweli kweli. Waashiruhunna bil ma'ruf. Alafu vile vile waashiruhunna bil ma'ruf wahasinu af'alakum, vitendo vyenu viwe vizuri kwa wake zenu, vitendo viwe vizuri kwa wake zenu, sio mwafanyie vitendo vibaya. Umetoka kazini unapita kijiweni, mtoto wako anakusubiri kapika chakula, ataka akulishe, ataka ale na wewe, unarudi saa 5 za usiku. Na ukirudi hiyo saa 5 ya usiku na saa 6 za usiku, unachokifanya unaingia ndani tayari unaanza kuchati. Nini mnafanya wanaume? Nini? Umeshatoka kwenye shughuli zako kila kitu, sasa ni zamu ya nyumbani, mtoto ana haki zake, ataka kuongea na wewe, ataka adeke kwako, ajimwage. Unaingia tayari umekaa pale tena na uso umeukunja, waanza kuchati namna hii. Shada, tunafanya nini? Maliza mambo yako nje, ukishaingia ndani ni mambo ya ndani. Sasa zungumza na mkeo vizuri, atakuuliza habari za kazini na nini, lakini watu wanaanza kuchati. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu vile vile waashiruhunna bil ma'ruf, kwamba hayatikum, yale yani muonekano wenu, nguo mlizovaa, yani uwe umekaa vizuri kama anavyojipamba yeye, akatia lipstiki, akakutilia wanja, akakutia kitu gani, mwana amekaa vizuri, na wewe naye watakiwa ufanye hivyo hivyo. Sio umetoka huko sema leo siogi, mwana ameoga amepiga mswaki, wewe pengine kuna wengine anavuta sigara, anakuja analala mtoto wake anavuta sigara, anapiga busu mtoto. Jamani, nini tunafanya nini? Waashiruhunna bil ma'ruf. Hii ni amri, sio khiari, ni amri. Naam, kwa hiyo tuwafanyie wake zetu kama tunavyopenda sisi watufanyie. Amil zaujataka kama tuhibbu an tuamilak, mfanyie mke wako kama unavyopenda yeye akufanyie. Wewe si unapenda kulishwa, na wewe mlishe. Kuogeshwa, muogeshe. Mambo ni huku na huku jamani, sio upande mmoja. Hii wajaala bainakum mawadda, hakusema Mungu ameweka upande mmoja mawadda, ni kwa wote. Kwa hiyo ukilishwa nawe lisha, ukiogeshwa nawe ogesha. Kwani mwanamke haogeshwi? Aya, oga naye. Waashiruhunna bil ma'ruf. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir, taratibuni na hizi glasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wa kike amewaita kama mfano wake kama glasi, yani ukifanya kidogo tu umeiangusha, umeivunja, yani unaishika kwa adabu zote, kwa umakini. Na hawa watoto wa kike pia ni hivyo hivyo. Mtume anasema rifqan bil qawarir, yani laini, yani tusije ndio, kwa sababu walivyoumbwa wao wenyewe. Mwanamke ni kainun atifiyun, Tataatharu bilkilmati lhilwa, mwanamke ni kiumbe ameumbwa mtu wa mapenzi mapenzi, mtu ambaye dhaifu, anaathirika na maneno mazuri, haathiriki na mangumi, haathiriki na mateke, haathiriki na pesa zako. Tataatharu bilkilmati lhilwa, anaathirika mtoto wa kike kwa maneno mazuri. Ameumbwa soft, Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanamke. Ana arriqatu wanuuma fi sauti wal malbas, ana ule ulaini usofti katika mwili wake na sauti yake. Ni mtu wa kwenda kumtia mangumi na kumkera na kumgombesha. Sisi ndio tunaowaharibu watoto wa kike. Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume wakiwa wanaume kweli, wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Mtume anasema tena, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora wenu kwa ahli yake nyumbani. Wa ana khairukum li ahli, Mtume anasema na mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu nyumbani. Huyu mtume anayesema maneno haya ndio yule ambaye Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kiigizo chema. Yani tumuige huyu katika mambo yetu yote, tumuige huyu. Lakini tunavyoishi sisi tunamuiga nani? Au ndio wa magharibi? Kwa wa magharibi wanajua mapenzi, wale wanajua mapenzi kweli, wanaosema ladies first kuliko Mtume Muhammad. Inshallah tutayapata katika khutba ijayo, vipi mtume aliishi na wake zake. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi manna alayna bi ni'mati al-islam wa awjaba alayna ta'alluma ma nahtajuhu min al-ahkam, wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi al-barayati al-kiram. Amma ba'd, waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Kana sallallahu alayhi wasallam jamil al-ish daima al-bishr, Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiishi na wake zake, alikuwa ni mwenye matangamano mazuri na wake zake, alikuwa ni mwingi wa furaha, tabassum. Alikuwa akiishi na wake zake kwa mtindo huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yudaibu ahla, alikuwa anacheza na wake zake. Leo mume akiingia nyumbani, kama watoto walikuwa wanacheza na mama yao, na mume akiingia leo tulivyo sisi, basi pale nyumbani kama kumeingia sijui shetani, si kumeingia nani, watoto wote kimya, kila mtoto anatafuta kipembe ndakaa, baba amekuja, baba amekuja. Baada ya baba unaingia pale, watoto wanakuja kuichafua ile kanzu kwa kurukia, sasa wana matope mpaka mama asema mwacheni kuchafua baba yenu, lakini baba ametoa macho, watoto hawana raha, wanataka baba atoke tu, mke na anataka yule mume atoke, imekuwa balaa. Mume akiwa nyumbani, mke anaona masaa hayaendi ili atoke ende zake kazini, na akiwa kazini anaona masaa yanaenda haraka haraka, atarudi sasa hivi. Mume gani wewe? Mume gani wewe? Mke hata hadeki kwa mumewe, mnataka akadeke wapi? Kwa hiyo nyumbani alikuwa anadeka kwa baba yake na mama yake na dada zake nini, amekuja hapa imekuwa kama yuko jela kwako wewe. Hapana, sio hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya hata musabaka, anashindana kukimbia na mke na wake zake. Kuna wakati alikimbia na Aisha, anashindana na Aisha. Wewe uliyafanya lini yani? Akikwambia mtoto tufanye hivyo, usichezee kwa sababu eti bosi. Ubosi wako mbele ya wewe bosi mshinda Muhammad Rasulullah aliyeletwa kwa viumbe wote, malaika, majini, kila kitu, wote wanamjua yeye nani, ana jukumu kubwa. Lakini alikuwa anatenga wakati akakaa na wake zake akacheza nao na nini. Wewe ni mume kumshinda Muhammad Rasulullah, huna muda huo? Hapana, atwende na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila pamoja na wake zake. Watu hawana muda kula na wake zao, wanangojwa ili wapate kula na wake zao, lakini pia hawana muda. Mtume alikuwa anakula na wake zake, tena alikuwa kama ni nyama. Aisha anachukua nyama anatafuna, anaweka nyama ziko nyingi, lakini Mtume hachukui yoyote, anachukua ile ile Aisha, anamega pale pale alipomega Aisha. Ya salam. Kama ni glasi ya maziwa, Mtume ana yake na Aisha ana kwake. Aisha anachukua anakunywa, anaweka, Mtume anaacha kwake, anachukua Aisha pale alipoweka Aisha anaweka mdomo pale pale. Hii ndio ladies first ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa na mke Mtume mfupi anaitwa Safia radhiallahu anha. Wakati ule hakuna magari, magari ni farasi, nyumbu, ni nini, ngamia.
Mtume anaweka mguu wake ndio ngazi, Safia anakanyaga, anapanda kwenye mnyama. Huyo ndio Muhammad Rasulullah. Wewe unataka kumwiga nani ndugu yangu? Eti mzungu anajua mahaba, anajua mahaba. Muhammad ni kila kitu. Tukimuiga huyu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Aliyowaleteeni Muhammad Rasulullah mtume wenu, yafuateni, ni mazuri. Aliyowakataza acheni. Naam, Mtume alikuwa anawachekesha wake zake, anakaa nao, akashika nao. Mtume alikuwa anajipendekeza kwa wake zake. Leo mtu asema mimi nijipendekeze kwa yule, eti mtu ajiona ni mjanja na mimi nijipendekeze kana. Muhammad Rasulullah alikuwa anajipendekeza. Yule ni mke wako, ndio kila kitu baba, mama watoto wako. Wewe ukifikwa na jambo sasa hivi, mama yako hawezi kukuuguza kuja kuondoa najisi zako, wala dada yako wala nani. Mke wako ataondoa kila kitu, tena bila kinyongo. Wewe unamchezea bwana mtu aliyekuzalia watoto, mke wako. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analala na mke wake kwenye shuka moja. Leo watu wanalala, mwingine huyu ameelekea magharibi, yule yuko mashariki, akiguswa na mkewe mtu akung'uta tena hapo achati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tumefikia hapa. Haya masimu yani imekuwa baada ya kuwa ni neema, imekuwa ni balaa kwetu. Mtume baada ya Isha tu anaingia ndani nyumbani kwake, anazungumza na wake zake, alafu analala. Sisi baada ya Isha mtu anatafuta sehemu ya kwenda kijiweni kwanza akakaa huko. Wala ina haja kuongea sana. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia nyumbani kwake, halikadhalika anafanya kazi za nyumbani. Leo sisi mtu ana mtoto mgongoni pale, anachungwa, anapika, huku siku na kitu gani? Wewe umekaa tu na chatu umelala, labda hata huruma huna. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Na hasa kumsaidia ni nani? Mke wako. Yaani mke ana mtoto kule, kuna chungu jikoni, huku sisi kuna kitu gani afanye? Kweli jamani, kweli ndivyo. Alafu asema my honey, I love you, I need nini? Uongo, mwongo wewe. Msaidie mkeo. Na msemo huu tuufanyie kazi sana jamani. Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Ili tuwe wanaume kweli ni kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutamwiga vipi? Alikuwa anafanya nini? Kina Sheikh Ibrahim wapo hapo darasa, pateni darasa mjue Mtume alikuwa anaishi vipi. Tutafika pazuri, ndoa zetu zitatulizana, mambo yatakuwa ni mazuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.